Mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Leo ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza jinsi ya kujaza nywele, jinsi ya kurefusha nywele, jinsi ya kuzuia nywele kukatika, jinsi ya kuondoa mba. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo leo ni kitunguu maji. Video nyingi sana nimeelezea kuhusu kitunguu maji kwa sababu najua kazi ya kitunguu maji. Kazi ya kitunguu maji ni kuifanya nywele yako kujaa, kuondoa mba, kuifanya nywele yako kuzuia kukatika. Pia kutakuwepo na asali mbichi. Hii ni asali mbichi ambayo naitumia katika video zangu nyingi, na ni asali mbichi ambayo inasaidia nywele zako kujaa pia na kuondoa mba na kuondoa hata kama una mapunyi, hata kama ukiwa umeungua katika kuweka dawa. Kuna watu wengine wana ngozi zao ni nyepesi ambazo unaweka dawa dakika 2, dakika 5 au hujamaliza kichwani kumtia dawa tayari ameshaanza kuungua. Pindi unapokuwa umeungua, ukitoka kwenye dryer ama ukitoka kuseti, kama unaona nywele yako imeungua, chukua asali mbichi paka katika eneo ambalo unaona umeathirika, itakusaidia sana, kidonda hakitakuwa kikubwa kivile. Jinsi ya kitu ambacho tunataka kingine kuwa nacho ni bakuli na kijiko. Jinsi ya kufanya: chukua kitunguu maji chako kama hiki, kisage katika blender vizuri. Vitunguu maji ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni kulingana na nywele yako. Unaweza ukatumia kitunguu maji kimoja, unaweza ukatumia vitunguu maji viwili ama vitatu kulingana na nywele yako. Baada ya hapo, kisage kitunguu maji chako vizuri, chukua chujio kichuje, yale maji yake ndio tunahitaji kuyafanyia kazi. Baada ya hapo, chukua mchanganyiko wako kama huu, ongeza katika juisi ambayo umeipata, ambayo umeisaga, weka asali mbichi kama hii, weka vijiko vitatu kulingana na mchanganyiko wako ambao umepata. Na kama umeweka mchanganyiko ni mdogo, weka asali vijiko viwili ambavyo utahitaji kuweka katika mchanganyiko wako. Hakikisha unachanganya vizuri mchanganyiko wako, ukoroge, hakikisha umekorogana vizuri kabisa. Baada ya hapo, paka mchanganyiko wako kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hakikisha nywele yako inaloana kutumia stiming hii ambayo utakuwa umeitengeneza. Vaa mfuko wa rambo ama kofia ya plastiki ambayo utakuwa nayo nyumbani. Hakikisha nywele zako zimepata joto la kutosha, ndipo uoshe nywele zako. Na unapoosha, tumia shampoo kuoshea nywele zako, tumia maji masafi kusuzia nywele yako. Hakikisha haijabaki steaming ama mchanganyiko wote katika nywele zako. Baada ya hapo, chana nywele yako vizuri na uchukue taulo ufute nywele yako. Kama itakuwa haijakauka, iache pigwe upepo, yenyewe itakauka. Hakikisha imekauka kabisa na haina maji aina yoyote ile. Baada ya hapo, chana nywele yako, ipake mafuta vizuri, ifunge. Unaweza ukaifunga mabutu kama ni muda wa usiku umetumia steaming yako, ama ni mchana unahitaji kutoka. Chana nywele yako vizuri, ibane, hakika utaona matokeo mazuri. Fanya njia hii kwa wiki mara 4, kwa wiki mara 3, itakusaidia nywele zako kuwa nzuri zaidi na zenye kupendeza. Sikutanii, nywele ni kuijali, na asikwambie mtu, nywele ni matunzo. Itunze nywele yako, ipende nywele yako, hakika utaipenda. Hata ambao watakuwa na kuona watakuuliza nywele yako natumia nini. Paka mafuta yako vizuri, ijali nywele yako usiku unapolala, ilaze kwenye kofia nzuri. Hakika nywele yako itazidi kuwa nzuri na yenye kupendeza. Asanteni, hicho ndicho nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Amina Nasibu, nawapenda sana. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike channel yangu. Tuonane kwenye kipindi kinachofuata. Bye.